Maharage machanga yanahitajika sana kule. Mazao kama snow peas yanahitajika sana kule, zinaitwa njegere changa. Lakini pia kuna mazao kama tangawizi. Tangawizi inahitajika kwa wingi sana. Pilipili na pilipili za aina zote. Lakini kuna mazao kama maembe, mazao kama parachichi, na kuna mazao kama ndimu. Kuna ndimu fulani ambazo hazina mbegu, nazo zinahitajika kule kwa wingi. Viungo karibia vya aina zote vinahitajika. Kuna karafuu, iliki, pilipili manga na mazao yanayofanana nayo. Kwa hiyo uhitaji wa hayo mazao kwenye haya masoko ni mkubwa mno. Na kama kuna nchi moja duniani ambayo ina fursa ya kuzalisha karibia kila zao ambalo linaweza likazalishwa chini ya jua, basi ni Tanzania. Kwa hiyo hii hatua ya serikali ya kuhudhuria maonesho ya horticulture kule Qatar ni hatua muhimu sana kwa tasnia yetu, kwa sababu inapanua wigo zaidi wa masoko na inaleta fursa zaidi za watu kuja na kuwekeza hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi tunasubiri taarifa zaidi za matokeo ya ushiriki wetu Tanzania kule Qatar, ili tuweze kuhakikisha kwamba zile fursa ambazo zitaibuliwa kule Qatar, sisi kama nchi na sisi wadau wa sekta binafsi katika horticulture tunaweza tukazifanyia kazi kwa ajili ya manufaa ya wakulima, lakini pia manufaa ya nchi yetu kwa ujumla.
Azam TV, burudani kwa wote.